Tarehe 13 siku ya Jumanne tulipata taarifa hizi. Saa 1 asubuhi alinipigia watendaji wa mtaa huu jinsi ambavyo hili limetokea. Basi tukawa tumefika kwenye eneo lile la shida mbaya sana hii iliyotokea. Kama alivyosema Baba Paroko, wakati mwingine unaweza ukawa fundi wa kusema na ushindwe kusema kwa aina pia ya tukio. Nilifika mapema ile asubuhi nikakuta mwili wa huyu dada uko pale chini. Tunaita mwili kwa sababu pia alikuwa ameshafariki. Na nilikuta mwili ule uko pale chini na mkono mmoja ukiwa na damu pale. Lakini ndio nilikuwa naomba tuendelee kumfunika vizuri. Lakini nisikitike sana sana. Jambo ambalo kwa kweli linisikitisha sana. Nimekuta majirani pale wakiwa na huzuni kubwa sana. Na mimi nikajua katika majirani pale na wanafamilia pia ni sehemu ya majirani. Nikamuuliza mtendaji aliyekuwa ameniita pale, mume wa marehemu yuko wapi na ndugu wengine? Nikaambiwa wako kule nyumbani. Ni jambo ambalo kweli lilinitia wasiwasi sana. Nikawa nimefika kule nyumbani nikamkuta mume wa marehemu anafanya usafi wa nyumba. Nikachungulia kwenye kile chumba pale, kitanda kimetandikwa vizuri, shuka la kama weupe kidogo limetandikwa vizuri, na mama mtu mzima anaendelea kupanga majani kama ya tuliyoyakanyaga hapa. Kwa kweli binafsi niliumia sana sana. Jinsi ambavyo mke wako kalala pale, mkono mmoja huko nje, mimi nikamfunika. Tumeingia na mtendaji kwenye kile chumba, tukamwomba yule bwana atupe shuka lingine, akatupa shuka moja la rangi ya kijani. Sasa mimi nikamwambia yule bwana, wewe unafanyaje huku ndani mwili wa mke wako huko kule nje? Wanafanya usafi, wanaendelea kutandika vizuri, wanaendelea kupanga majani. Na mimi nikapita mpaka nje kule, nikakuta kwa uani kule kuna vyumba kule vinaendelea kusafishwa vizuri. Mimi ilinisikitisha ile katika hali ya kawaida, kwa sababu pia mwezi wa pili tarehe 13 mtaa wa National Housing, mwenyekiti wa mtaa mke wake aliuawa kinyama. Siku ya Jumanne tarehe 14 mwezi wa pili mimi nikafika pale, yule mwenyekiti ulikuwa hata huwezi kumshika, alivyokuwa na uchungu mkubwa kweli kweli. Ikaendelea kunifikirisha sana, yani alipokuwa na uchungu ule, sasa mwenzake anadunda tu pale. Mimi nikamuuliza watoto wako wapi? Akaniambia wako hapo mbele, wako karibu na mwili wa mama yao pale. Na naomba sana nikiwa naongea watoto hata wasinielewe. Kwa kweli iliniuma kweli kweli. Tukafika tukaona wale watoto, lakini tukaendelea kuangalia yale mazingira, na polisi walikuwa wameshaanza kufika pale, na nikawa nimeagiza jeshi la polisi hebu lifanye uchunguzi wa kina katika jambo hili. Lakini kibaya zaidi na kinachoendelea kusaidia katika jambo hili, wakakuta nguo zenye damu ziko kwenye kile chumba na damu zingine zipo, na wakaendelea kuchukua hatua ambazo wanazichukua. Mimi niendelee kuwaomba sana, nitoe pole sana kwa wenye viti wangu pia. Imeenda kuona kwa nini wake zetu iwe hivi, ni jambo ambalo kwa kweli inauma sana. Kama serikali tunaendelea kuwa na ulinzi mzuri katika maeneo haya, lakini wakati mwingine likitoka la ndani sana mpaka unaanza kushindwa tulinde vipi. Liko la ndani latokea la namna, tunalinda vipi watu wetu? Tuendelee kusaidiana sana, na mimi niendelee kusema na tuendelee kusaidiana sana kama wanajamii. Ndoa zetu tuziangalie, kama iko shida yote basi tuendelee kuyarekebisha kwa ndani ya ndoa, tuendelee kuyaweka vizuri yasilete madhara makubwa kama haya. Leo watoto kama hawa wadogo, inauma kweli kweli. Ni watoto wadogo wadogo wanaachwa katika umri huu. Mama alikuwa akiwatunza sana hayupo duniani. Baba leo tunavyoongea hivi bado anaendelea kuhudhuria kule polisi kule lockup na uchunguzi unaendelea, na huenda hata baadhi ya wanafamilia wengine. Mambo ni ya kusikitisha sana. Kama mtu anakushinda, si uchukue tu hatua zingine na sio mbaya kama hii. Si jambo zuri sana kama linalotokea. Mimi niendelee kuomba sana. Hatukiri moja kwa moja kwamba yule amemuua mke wake. Vyombo vya usalama vitaendelea kufanya kazi. Lakini tunaangalia na mazingira pia yanayokuwa yanatokea katika maeneo yetu. Yule mwezi wa pili mke mwenyekiti aliyeuawa mke wake kwa vibaya sana pale, mtu aliyemuua alipotea, ikujulikana yuko wapi, lakini siku moja njaa tu ikamrudisha. Amejificha porini sana, baadaye ikabidi atoke tuko. Kutoka anatafuta chakula ndo akaendelea kushikiliwa, na sasa hivi anaendelea kushikiliwa na polisi kule na mambo yakiendelea. Lakini huyu pia imetokea hivi siku ile ile pia dalili zimekuwa zikionekana kama hivi. Lakini kama familia pia tuendelee kuona namna gani pia watoto walioachwa wao na mama yao wanaendelea kukua pia wao. Na sisi kama serikali pia tutaendelea kuwasiliana na familia pia kuona namna gani hao watoto watakuwa wapi. Na mimi niombe sana, Tukiendelea kuangalia jambo hili, familia ya mke, familia ya marehemu, hebu iendelee kuangalia watoto kwanza. Tuangalie watoto kwanza. Ni kweli kwamba walikuwa na baba yao, ana baba zake wakubwa wadogo, lakini kifamilia hebu mliangalie kwanza. Tuendelee kuwatunza watoto hawa, ni watoto wadogo, wanahitaji upendo, wanahitaji faraja. Tunaona sasa hivi wanapita wamefurahi, hawajui chochote, lakini hili jambo sio dogo. Na mimi nilipokuwa nikimhoji yule kijana asubuhi ile, akaniambia jana mimi nilikuwa nacheza huko pool. Nilikuwa nacheza pool, nikarudi nyumbani, nikaja nyumbani, nikamwambia sasa mke wako yuko pale kauawa. Wewe katokaje hapa ndani? Akasema kulikuwa kuna nyumba ya jirani, kulikuwa kuna matanga. Matanga, kwani watu wanalala matanga? Shughuli za matanga zinaandaliwa. Hakuwa na sentensi nzuri sana. Zaidi jinsi ambavyo niliona kumetandikwa vizuri sana na mambo mengine yakiendelea pale. Ndio tukaagiza mambo ya jeshi la polisi waendelee na taratibu zingine za kisheria.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.